Mwananchi Digital.
Msanii wa vichekesho Idris Sultani ameonekana kufurahishwa na kitendo cha mashabiki wake kuwa naye bega kwa bega kwa matatizo aliyopitia hivi karibuni kwa kupelekwa mahakamani kwa kosa la matumizi mabaya ya mtandao. Idris ameandika katika mtandao wake wa kijamii Twitter ujumbe kuonyesha ni kwa jinsi gani amefurahishwa na kitendo cha mashabiki wake kuwa naye sambamba. Idris ameandika hivi: I know how many times I have made you go through tough times. I have made many sad, many mad and many cry, all because they love me too much. I cannot promise to be different, but I can promise to be bigger and better. I love you and thank you for the great strength you gave me. Akiwa na maana kwamba najua ni mara ngapi nimekufanya upitie nyakati, wakati mgumu, nimekufanya uwe mtu wa huzuni na hasira muda wote, na yote ni kwa sababu wanalia kwa sababu ya mapenzi yao kwangu. Siwezi kuahidi kuwa tofauti, lakini ninaweza kuahidi kuwa mkubwa na bora. Ninawapenda na asanteni kwa nguvu kubwa mnayonipa. Pia aliambatanisha video yenye ujumbe ufuatao: kama hujawahi kufanya makosa, hujawahi kujaribu kitu chochote kipya, hata kama maisha yako ni magumu vipi, kuna mwenzako ana magumu zaidi yako. Jifunze kushukuru. Huwezi kuwa kivutio kwa kila mtu. Unaweza kufa kwa ajili ya mtu na bado wakasema umepoteza maisha kwa kitu cha ujinga. Kuwa wewe kama wewe na ujipende sana. Matarajio makubwa huleta masikitiko. Hakuna jipya la kushangaza kwangu kwenye huu ulimwengu ambao kila mtu anajaribu kuwa kama mtu mwingine. Kuwa wewe kama wewe.
However tough you think your life is, somebody else has it worse. Be grateful. You cannot impress everyone. You will die for someone and they will still say, what a life wasted. Be yourself and love yourself. Expectations create disappointments. Nothing surprises me anymore. In a world where everybody else is trying to be like someone else, be yourself. Ingiza hiyo kwenye akili yako.
Wewe. Na hayo ni maneno ya msanii wa vichekesho Idris Sultani. Kumbuka hii ni Mwananchi Digital. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata information mbalimbali.
Mwananchi Digital.